Wapendwa watazamaji wa TV Magharibi, karibuni tena. Mungu ametujalia kurudi katika studio yetu tena ili tuweze kuendelea na vipindi vyetu vya Kaya na Jamii. Wapendwa, nimepokea arafa zenu, nimepokea simu zenu, na jina la Mungu litukuzwe kwa wale ambao wanasema kwa hakika tumeanza kuona maneno haya kwa mtazamo mpya. Ni kweli kabisa, neno la Mungu ni mpya kila wakati. Usiseme kwamba mambo haya yalikuwa wapi. Kila jambo linakuja kwa wakati wake, na ndiyo maana Mungu bado anakuhitaji. Mpendwa, kwa ajili ya haya yote tunachukua nafasi yetu tena kuweza kujifahamisha, kujikumbusha, na hata kukubali maonyo au marekebisho kwa ajili ya yale ambayo pengine hatukuwa tukiwekea maanani. Leo nina mada tofauti tena, na ningeomba kwamba niweze kuomba alafu tuanze kipindi. Hebu wapendwa, tuweze kushukuru Bwana. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa yale yote ambayo unatutendea katika maisha haya, hasa katika kipindi cha Kaya na Jamii. Wasikilizaji wetu kule manyumbani, tunataka kuwaombea hapa kwa studio neema na baraka na uwepo wako katika mpango wao, na pia uwachalie kuweza kuyawekea maanani yale ambao wanafuata. Nami ninaomba Roho Mtakatifu atafsiri neno lako vyema katika kinywa changu ili niweze kueleweka. Mapenzi yako itendeke kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mpendwa watazamaji wetu, karibuni tena ili tuweze kuendelea na mada yetu ambaye ni tofauti na ile mada ambayo tumekuwa nayo. Mada yetu inasema nini mpendwa? Mada yetu inasema right, yeah, nimekumbuka. Tunaishi wakati ambao ni tofauti sana wapendwa na wakati uliopita. Kuna mambo mengi ambayo watoto wetu wanapitia, na leo tunataka kuzungumzia juu ya kuwajibika kwema juu ya watoto wako. Kuwajibika kwema juu ya watoto wako. Hiyo ndiyo mada ambaye wapendwa tutaangalia. Mara kwa mara wazazi wanalalamika. Mpendwa, unapolalamika na kuambia watoto wako ya kwamba watoto wetu wameharibika, watoto wetu hawako kama vile ambavyo wakati wenyu ulipokuwa, haya na mengine. Ni kweli kabisa kwamba watoto wetu yale ambao wanapitia ni tofauti na vile ambavyo sisi kama wazazi ama wazazi ambao walitutangulia walioyapitia. Kuna vitu vingi wapendwa ambavyo vinaletea watoto wetu majaribu, na tungesema hata wanajaribu, wanapambana sana. Lakini wewe kama mzazi, wewe kama mama, wewe kama baba, sijui kama unachukua muda wako wa kutosha kuwajibika. Maana kulalamika sio tiba, kulaumu haujasaidia. Lakini how much time are you taking to invest in your child? Maana kama hauchukui muda wa kutosha kuhakikisha kwamba unasaidia watoto wako, utawalaumu, utalalamika, utawakosoa, lakini bado haujafanya sehemu yako. Leo hii mpendwa, nataka nikuonyeshe mipangilio ambayo Mungu alikuwa nayo kwa mzazi kule kuwajibika kabisa. Jambo la kwanza, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu ambacho kinatukumbusha, ni kama minutes ambazo Mungu alimwambia andika mambo yafuatayo ili wazazi waweze kuyatumia kwa manufaa ya watoto wao. Nataka nisome kuanzia fungu la 4 katika Kumbukumbu la Torati aya ni ya 4 kuendelea. Inasema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Nawe umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, na kwa roho zako zote, na kwa uwezo wako wote. Kwa maana hayo ndiyo nimeamuru hivi leo uweze kuyawekea maanani. Fungu la 7 linasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo, ulalapo, na pia utembeapo. Uyafunge yawe adili juu ya mkono wako na kuyaweka mambo haya wazi kwa watoto wako. Ujisomee mwenyewe katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 aya ya 4 mpaka ya 9. Ni mambo gani haya ambayo Mungu anatamani sana yaeleweke kwa watoto wako? Jambo la kwanza anasema uyafundishe unapoketi, unapotembea, unapolala, ukiwa kazini, uyafunge yaweze kuwa mkanda juu ya mtoto wako. Mambo gani haya mpendwa? Mungu iwapo aliona kuna sababu ya wewe kuchukua muda wako kufundisha unapoketi, unapolala, unapotembea, unapokuwa kazini, ni kwa sababu anatamani sana uyawekee maanani. Haya kwa ujumla ni kwamba Mungu anataka uyawekee maanani. Kwa nini mpendwa? Nitakuambia sababu ambaye inafanya uyawekee maanani. Mpendwa, nataka nikusomee jambo katika kitabu cha Waefeso. Leo tutasoma vitabu vingi sana wazazi. Waefeso mlango wa 5, mlango wa 5, Waefeso mlango wa 5 aya ni ya 15. Inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Fungu la 16 anasema, mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mpendwa, Mungu anatamani hayo ya kwamba angalia vile unavyoishi. Hii ni kuhusiana na maisha yako ya kila siku. Ni yapi yale ambayo unayowekea maanani? Yale ambayo unawekea maanani ni kwa sababu kuna mvutano kati ya mema na mabaya. Na kwa sababu hiyo Mungu akasema hivi kupitia kwa Waefeso kwamba samani zenyewe ambazo tunaishi ni za uovu. Na kama ni za uovu, na hii ni Agano Jipya, maovu haya, kama maneno haya yaliandikwa kuanzia kule nyuma, ya kwamba fundisha uketipo, fundisha ulalapo, fundisha ukiwa kazini, fundisha unapotembea. Maana yake pasiwe na muda ambaye haufundishi mwanao. Mzazi ndiye anaongeleshwa. Wewe mama ndio unayeambiwa, wewe baba ndio unayeambiwa. Kule kuwajibika, maneno haya yawe kwako kama mzazi. Wewe unaachia nani watoto wako kuwafundisha? Je, unachukua muda wako kukaa na watoto, kuwasaidia, kuwaelekeza, kuwashauri ili waweze kujua, especially nyakati ambao tunaishi? Kwa nini nimeleta fungu hili ama mlango huu wa Efeso 5 aya ya 15 na 16? Nyakati zetu mpendwa ni tofauti sana na nyakati za Waisraeli wakiwa jangwani. Ni tofauti kabisa. Elewa kwamba Waisraeli ilikuwa ni taifa moja. Na kama waliambiwa haya na the whole community ilikuwa inaelewa Mungu wao mmoja. Nyumba hii inajua mambo ya Mungu, nyumba hii inajua mambo ya Mungu. Interaction ya watoto, michezo ya watoto, kukaa kwa watoto, wanakaa wote. Nyumba hii inafundisha, nyumba hii inafundisha. Kama wao waliambiwa wazingatie kiwango hiyo, mpendwa msikilizaji, na sisi ambao tunatokana na community ambao ni tofauti, Sisi ambao tunatokana na mila na desturi na kabila tofauti, tungewekea maanani kiasi gani? Nyakati zetu wapendwa ni tofauti sana na nyakati zile. Nyakati zetu kuna vitu vingi vya kutuharibia watoto kabisa. Chukua kwa mfano simu vile zimekuja. Ni watoto wetu wangapi ambao muda wao mwingi iko kwa simu? Ni nini iko kwa simu? Jambo la kwanza, simu ni ya mawasiliano. Lakini pia ndani ya simu kuna vitu ambavyo vimewekwa ndani vinaoweza kuharibu mtoto wako. Nami kama mzazi ninawajibika kiasi gani kumsaidia mtoto wangu aelewe ya kwamba simu hii inaweza kuwa baraka ama simu hii inaweza kuwa laana. Mambo ambayo yamewekwa kwa simu za watoto na za watu wazima na kwa kila mtu yeyote, si lazima yatumike kwa kuyawekea kwa akili. Maana ndani ya simu utapata kwamba kuna ujumbe mwingi sana wa kimapenzi. Kuna picha ambazo zimewekwa ndani ambazo ni za maovu. Watoto wetu wanachukua muda wao mwingi kutazama uji, uji wa mke, uji wa mwanaume, maneno ya kusisimua miili na kadhalika. Wachana hata na simu, TV, runinga. Runinga inafundisha, runinga inasaidia, runinga inaleta mawasiliano mpaka nyumbani. The same same runinga, ukiachilia watoto wako ya kwamba kila kipindi wanakijua na masaa yake na wanafuatilia, kaa na wao, mtazame na wao yale maovu yote yako kwa TV, ili uwe na sababu ya kuwafundisha. The moment umekaa na wao, wameangalia vitu chafu, vitu ambavyo vinaharibu mawazo, kaa sasa kwenye mjadala. Hawa watu, hawa binadamu kabisa kabisa, akili zao ni timamu. Wao vile wanafanya hivyo, wanawake ambao wanalipwa kwa kuonyesha uji wao, na wanalipwa kweli kweli kabisa. Uji wako na uji wao ni tofauti. Na kwa nini inaitwa sehemu nyeti? Saidia watoto wako waelewe mipaka ya vitu ambao wanalisha nayo akili zao, ili usikuje ulalamike kwa vitu ambavyo vinakuharibia watoto. Tazama na wao, alafu mkae kwenye mjadala. Epusha watoto wako na vitu vya namna hiyo. Saidia watoto wako baada ya kuona vitu kama hivi. Wewe kama mzazi usijali, usiogope, usione kwamba kuna vitu ambavyo havisemwi. Kule kutosema na kule kufanya, kani ndio mzuri, kani ndio mbaya? Usikatase mtoto wako, usijizuie kusema alafu wakifanya ndio iwe mbaya. Hapana, ni mbaya hata kwa kusema na ni mbaya hata kwa kutazama, lakini ni mzuri kwa kufundisha. Ya? Nasema nini mpendwa? Nasema hivi, chukua nafasi yako ya kutafuta kuwa rafiki na watoto, hata kama wangali wadogo. Fundisha mtoto wako wa kike ajue kwa nini maumbile yake ni ya kike na inatofautiana na ya kiume. Kadiri wanavyokuwa ndio kadiri unavyosongesha mafundisho polepole kulingana na umri, mpaka wakati ambapo wanapoingia katika umri wa kubalehe, aambia hawa matokeo ya kubalehe. Kwa nini sauti ya vijana wanaume inakuwa tofauti? Sauti zao zinakuwa mzito. Kwa nini watoto wako wa kike wameanza kumea matiti na mabadiliko katika miili yao? Wacha watoto wajue mafundisho haya kuanzia nyumbani. Ile muda ambaye tulikuwa tunasema, oh, watoto waende kwa nyanya, watoto waende kwa kukaa. Wewe ndio mzazi, wewe ndio mzazi wa kisasi hiki. Wewe mwenyewe uko na unaelewa vitu vya kisasa ambazo nyanya huenda hana habari, kukaa hana habari, maana bado tunawaita analog. Kwa hivyo wewe ambao si analog, tembea na majira kusaidia mtoto wako. Jua marafiki zao. Jua marafiki zao, waruhusu walete marafiki zao hata nyumbani. Usiwa restrict, usiwaambie msicheze na hawa, msiongee na hawa. Saidia, maana kadiri unavyofundisha watoto wako wakiwa na watoto wa majirani, huenda na wao pia watafaidika, na utakuwa msaada kwa mtoto ambaye hata si wako, lakini kwa maana ni rafiki ya mtoto wako, yale ambao unafundisha huenda yasizae matunda mazuri, maana unapanda mbegu mzuri inang'olewa na watoto wa marafiki zao. Unapanda ile mzuri inang'olewa. Watoto wetu wanapoingia katika shule za upili, watoto hawa wamekuwa, ni rahisi kuwafundisha yale ambayo unaona itawasaidia ama wajiepushe na maneno ambayo itawaharibu. Tunaendelea mpendwa kufuatilia unywaji wa pombe. Usikuje kusitukia mtoto wako anakunywa pombe na hujamueleza. Na ndio sababu watu tunaambia watoto wetu wa kike, usikuje kulalamika wakati ambapo unafanya uchumba na mtu mlevi, na mtu ambaye anafuta sigara na mengine. Kwa sababu kama kwenu mnamcha Mungu alafu unaolewa kwa mlevi, sio kwa sababu pengine ana mapato mazuri, anatoka katika familia ambayo inajiweza, lakini ni walevi. Hata kama anakunywa kidogo, hiyo kidogo, hakuna kitu kinaitwa kidogo ambaye ni kidogo. Kwa nini asiwache? Hiyo wakati ambapo maisha yako yataingia mchanga, wakati utajikuta katika maisha mabaya, utalaumu nani na ulijua? Fundisha mtoto wako aelewe mipaka. Angependa kuwa na familia ya namna gani? Ya watoto ambao ni walevi pia, ya watoto ambao wafuta sigara. Wakati unachukua watoto wako na kutembea na wao michini, pitishanga hawa hata karibu na baa, pitisha hawa huko, ili yale ambao utayaona huko, ambia watoto ya mapema kwamba nyumba hii inapoitwa nyumba ya burudani, lakini ni makao na boma ya mashetani. Watoto wetu wametekwa nyara akili, wamewekwa huko, wamefungiwa huko, wamekuwa wajumbe wa giza. Epusha watoto wako kwa kuwafundisha, kwa kuwaonyesha, ili watofautishe. Zile picha ambao huwa tunaona kwa magazeti na vyombo vya habari, picha mzuri mzuri ati watu wanaenda kwa burudani, watu wanaenda kwa sherehe, wanapiga hizo picha wakati wako wanaenda, wakati wameanza kulewa, kukunywa. Lakini saa ile wamelemewa, wanaanza kujikocholea, wanaanza kufurukana, wanaumisana, hawapigi picha. Ili wewe mjinga uingie huko, ili wewe mwenye hauna fahamu mzuri ufikirie kwamba vile inaitwa burudani ni kujiburudisha. Hiyo ni kujiharibu. Hapa ndio mahali ambako shetani anawafungia watu mawazo yao ya dumae, yawe masembe, wasimtafute Mungu, na inaharibu maisha yao namna hiyo. Saidia watoto wako kwa kuwaelimisha. Kwa nini Mungu akasema, akaambia Musa, waambie wana wa Israeli wafundishe watoto wao wanapolala, wanapotembea, wanapokuwa kazini, wanapoketi, vitu hiyo yote, yani in all dimensions. Chukua watoto wako, kaa na wao, fanya kazi pamoja nao. On Sundays or Saturdays, wakati ambao wametoka shuleni, wakati ambao wako free, mnapofanya na wao kazi, pengine ya kumop, pengine ya kusafisha vyombo, pengine ya kufua malazi yao na mavazi. Take that time, iwe ni muda wako pia wa kufundishia. Usistuke wakati ambapo watoto wako wanaharibika alafu baadaye ulalamike. Ona wa mama, mtoto wako Anapoanza kuchipuka matiti, unamwambianga nini? Unamwambia nini? Maana kama hauna cha kusema, usikuje kumlaumu. Hii ni barabara ambayo wewe ulipitia. Hii ni njia ambayo hata nao ulikujia. Na unaelewa mitego mitego ambayo iko. Wakati watoto wa kike na wavulana wanakutana, alafu wanakumbatiana, ambia mtoto wako wa kike aelewe ya mapema ya kwamba hii ndio njia mojawapo ya kuchemsha, ya kupasha joto miili yao ya uzazi. Wacha ajue tu, ili kama ataendelea, kama atafurahia, lakini umesema. Kama mzazi umesema. Umesema mpendwa. Kwa nini maneno haya tunayaleta? Kwa sababu huenda watoto wetu wanaingia katika umri huo pasipo kupata fundisho, pasipo kupata malezi ya mzazi. Usiwaachie watoto wetu shule kwamba shule itawafundisha. Usiwaachie watoto wetu makanisa kwamba makanisa yatafundisha. Ni kweli hata mimi ni mchungaji, lakini huenda sina muda wote ambao nitapata kwa mtoto wako, kwa mambo yako na kadhalika. Wewe ndio mwalimu wa kwanza kule nyumbani. Ndio tukasema mpendwa, ya kwamba unachukua muda wako upi kiasi gani kuhakikisha ya kwamba unasaidia mtoto wako. How precious is your child in your life? Si huyu mtoto wako ni wa dhamana sana kabisa. Umeleta kiumbe duniani ambacho kitaendelesha uzazi baada ya wewe. Society ambaye tunatarajia hapo mbele itafananaje? Itafananaje mpendwa rafiki yangu? Sikia, watoto wetu ambaye wanaenda shule na kurudi, wanaenda shule na kurudi. Wewe kama mzazi, peana mahitaji ya huyo mtoto. Mupe mahitaji. Usimwambie mtoto wako ya kwamba mimi niliumia. Na niliumia kabisa. Tena nilikuwa ninasoma mbali. Ninaenda kwa mvua, ninaenda kwa miguu, ninaenda, hakuna pa kuwa na baiskeli, hakuna lunch. Usitese mtoto wako kabisa. Wajibika, mupee pesa ya lunch, mupee fare. Kwa nini nimesema mnyime na atapewa? Si mara nyingi tunalaumu bodaboda, watamupea. Watamupea mpaka ile pesa ya sodo. Watamupea. Na ndio sababu unapata kwamba watoto wetu wa kike, kwa maana wanaingia katika umri wa kupalehe pasipo kupata ufahamu, wanashika mimba. Sasa mzazi umefaidika na nini? Alafu unaanza kumwambia niwaachie mtoto uendelee na shule. Hii mtoto kwanza ukoo wao ni gani? Damu yao ni gani? Tunaleta damu kwa boma ambazo hatuelewi hata majina tutawaita nani, na kadhalika na kadhalika. Hapana, saidia mtoto wako mapema mapema mapema. Mupee pesa ya mafuta ama ununue, mupee pesa ya kangumu akulie shuleni, ili bodaboda asimupe free lift, na atalipa hiyo free lift. Atalipa. Atampepa leo, atampepa kesho, atampepa kesho kutwa. Siku ile ingine anamwambia leo sikuji. Kwa nini? Kwa sababu hujaniona kando. Yale ambayo tunayasema hapa ni kidogo sana ukiyaona, lakini ni makubwa mtoto wako anapoharibika. Kuna mwalimu mmoja ambaye ningempenda kumtaja hapa wa shule ya upili ya Chebwai. Kuna wakati walikutana kule Malava, viongozi wa mashule za upili, principals, wanaelezana vile ambavyo wanavyoendelea na elimu na shule zao vile zilivyo na changamoto ya maisha ya watoto wetu wa kike. Walimu wenzake walistuka sana wakati principal huyu aliposema hivi, muda wote ambaye watoto wa shule yangu wamekuwa nyumbani, mnakumbuka ile mambo ya mwaka jana, Mpaka wakati ambapo wamerudi shuleni, sijasikia kesi ya pregnancy kwa watoto wangu. Wamerudi shuleni 100% pregnancy free. Najua principals wengine walishangaa, maana wao wana 13, mwingine ako na 18, mwingine ako na 7, mwingine ako na 2, lakini huyu anasemaje ya kwamba shule yake 100% walirudi bila pregnancy? Maana wazazi wa shule ya Chebwai na walimu wa shule ya Chebwai waliwajibika sana kusaidia watoto wao. Kuna sehemu ambaye inafanyika na mwalimu kwa kweli, lakini usimtegemee. Wewe kama mzazi ndio unawajibika kwa kuwa ni mtoto wako ambaye ulimzaa. Na swali kubwa, ungependa mtoto wako aishi maisha gani ya baadaye? Inategemea misingi ambayo unampa kwa sasa, ukimuandaa kwa faida yake ya maisha ya baadaye. Niliwaambia mapema ya kwamba chua ujue marafiki ya watoto wako. Marafiki tu uwajue. Ruhusu mtoto wako atembee na marafiki zake, awalete nyumbani. Maana katika Wakorintho wa kwanza 15 aya 33 inasema hivi, mpendwa, tabia mbaya huharibu tabia nzuri. Nimeiframe tu kwa lugha yangu. Tabia mbaya hii inatokana na marafiki wabaya, itaharibu tabia nzuri ambayo ulikuwa umeiwekea na kutamani kwamba hiyo ndio ingekuwa msingi ya maisha ya watoto wako, inaharibiwa. Bad companies. Ndio nikasema mapema, elewa marafiki ya watoto wako kwa kuwaruhusu wawalete nyumbani. Ukae na wao, uwajue, uwashauri, uwafundishe. Na wakati mnaangalia TV pamoja, zile channels ambazo zinazungumzia mambo mabaya, mambo machafu, angalianga na hawa ndio uwe na kitu cha kusema. Usiogope. Kama hii ambayo mara nyingi inakuja kwa Citizen kila Jumamosi usiku saa 5, inaitwa 10 by 10. Hiyo vipindi unasikianga hits. Angalia na watoto, chelewa na wao, alafu muangalie. Watoto wetu wa kike wanashawishika kucheza uji. Kwa nini msiangalie ili iwe sababu ya kufundishia watoto ulio nao? Muda wangu umenipa kisuka, wapendwa, na lengo ilikuwa ni kwamba how much time are you investing in your child? Mtoto wako ni wa maana sana. Kama kuna nafasi ambayo ungechukua kuhakikisha kwamba watoto wako wananyooka, hii ndio nafasi. Kwa nini? Kwa sababu Waefeso 5:16 inasema nyakati zetu ni za maovu. Nyakati zetu, wapendwa, watoto wetu wanapambana na maisha magumu sana. Na hiyo maisha magumu, get involved. Mpendwa mtazamaji, kuwa pamoja na mtoto wako, saidia mtoto wako, maana huyo ndio mtoto wako. Ningependa kukomea mahali pale ili uendelee pia kutafakari mambo hayo kwa faida ya watoto wako. Ningependa pia kuomba pamoja nawe mpendwa, ili Mungu wa neema akunusuru na awe na sehemu kubwa kuhakikisha watoto wako wananyooka. Tuombe. Baba wetu na Muumba wetu wa mbinguni, umetupa nafasi ya kuwa wazazi duniani, lakini pia nyakati ambao tunaishi ni za uovu. Saidia wazazi wengi ambaye wana watoto wa kiume na wa kike, na wangetamani sana kuwafundisha, wangetamani sana kuwaelekeza, wangetamani sana kuchukua muda wao kuwashauri. Baba wa mbinguni, wape maneno, wape maneno katika lugha, katika midomoni mwao, ili Roho Mtakatifu akitafsiri watoto wetu waweze kupata mwelekeo kwa ulimwengu huu ambao umejaa utelezi. Asante Baba kwa mambo yote ambayo tumeyasikia, na hebu pia yaweze kuwa baraka kwa wasikilizaji. Mapenzi yako itimizwe katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. Wapendwa, ningependa kukunja chambi, lakini nambari yangu inazunguka pale kwenye screen.
Ukiwa na jambo kama kawaida, lakini napenda tu kuwakumbusha kwamba sina pesa ya kaunti unapo flash. Ya? Pesa ya kaunti iko na wakaunti.